Kwenye zahanati na kwenye masoko. Na sisi kama wilaya tumekuja kwenye ofisi ya hospitali ya wilaya Namtumbo kwa kuja kufanya masuala ya usafi, tukishukuru chama chetu kwa miaka 45 kimeonyesha dira na taa kwa wananchi, wamekijengea matumaini kwa mazuri chama kinachowafanyia hasa kwenye serikali yake. Serikali imekuwa sikivu, chama kimekuwa sikivu, kwa hiyo mambo yanakwenda. Leo tunavyozungumzia Namtumbo tumeanza toka tumeanza kufunguliwa kwa shule tarehe 17, shule zote watoto wanaenda shule, hakujawa na malalamiko ya wazee kuchangia kukosa kwa nafasi za watoto wao kusoma katika vikalio na shule zenyewe. Kwa hiyo ni pongezi zaidi ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi kwa kuisimamia serikali yetu sikivu ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetuletea dira ya matumaini kwa wananchi wetu. Siwezi kuacha kuyasemea mazuri ambayo yanafanywa na viongozi ambao wameteuliwa na wananchi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo, Mheshimiwa Vita Kawawa, lakini madiwani wote ambao wameteuliwa na wananchi, kwa kweli wanafanya kazi za usimamizi, wanafanya kazi za kujitoa, wamekuwa ni chachu ya maendeleo, wamekuwa ni dira ya maendeleo baina ya wananchi na wanachama wao kwa kuzisimamia na kuzitatua kero zao. Hatuna budi kuyazungumza mazuri hayo kwa muda mchache ambao miaka 45 hii leo tunavyozungumza. Lakini pamoja na mafanikio, zipo changamoto ndogo tu ambazo nazo zimekosa usimamizi mzuri wa viongozi ambao wamepewa zamani. Kwa mfano, leo tunapozungumzia kuja kufanya usafi wa kituo cha afya wilaya Namtumbo, unakuta tuna choo chetu hichi ambacho matundu ya choo hichi ambacho kimejengwa kwa fedha nyingi, na kwa taarifa kwamba hichi choo kina miezi 9 ambacho hadi leo choo hichi hakijamalizika. Fedha zake zimetolewa. Wananchi wetu kina mama hawa wanaenda kujisaidia sehemu sizo salama, porini, uchafu mwingi. Kwa hiyo hapa ni kukosa viongozi wa aina, lakini kupitia viongozi sisi ambao tupo tunasema swala hili tutalimaliza kwa muda mfupi, na tutaielekeza serikali sasa kuona kutia nguvu zake na kulisimamia jambo hili kutatuka kwa haraka iwezekanavyo, ili tuondokane na kazi ya wanayoipata mama zetu, dada zetu, wake zetu wanaokuja kujifungua katika eneo hili. Baada ya hayo, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa Chama cha Mapinduzi na niendelee kusema kwamba wananchi tuendelee kukiamini chama chetu. Yapo mazuri mengi bado wanataka kutuendelea. Kidumu Chama cha Mapinduzi!